Leo nitakwenda kukufahamisha application tano bora ambazo zitakusaidia wewe kupata mkopo lakini katika mazingira ambayo ni salama. Ninaposema mazingira salama, ninamaanisha kwamba kama tunavyofahamu, kumekuwa kuna visa vingi kwamba tunahitaji mikopo lakini tunajikuta kwamba tunaingia kwenye matatizo ambayo ni makubwa kuliko yale tuliyokuwa nayo mwanzo. Na matatizo na shida kubwa ni kuhusu usalama wa taarifa zako. Kama tunavyofahamu, application nyingi za mikopo zimekuwa na tabia ya kuchunguza na kuiba taarifa zako, na wanazitumia taarifa hizi kwa ajili ya kukushinikiza pale ambapo utakuwa umeshindwa kulipa ama umechelewa kulipa mkopo. Lakini siku ya leo nitakwenda kufahamisha application hizi tano bora katika mfumo ambao utakuwezesha wewe kukopa bila kuziweka taarifa zako katika mazingira ambayo ni ya hatari. Nikiwa namaanisha kwamba nitakwenda kufahamisha pia application ambayo itakuwezesha wewe kulinda taarifa zako na kuhakikisha unakopa bila kuwa na wasiwasi kwamba taarifa zako zinaweza zikachukuliwa na kutumiwa pale ambapo utakuwa umerejesha mkopo. Kwa hiyo application hiyo ya usalama inapatikana na nimeshaelezea katika video ambayo imepita. Waweza kubonyeza linki ambayo iko hapo chini ili kupata application hiyo ambayo itawezesha kuzuia application yoyote ya mkopo ili siweze kuchukua taarifa yako yoyote kwa ajili ya kuwasumbua watu endapo utakuwa umechelewa kulipa mkopo. Lakini sio kwamba ninahamasisha watu wakope bila kulipa, ila ninahakikisha usalama wa taarifa zako binafsi ni kipaumbele pindi unapotumia application hizi. Basi bila kupoteza muda, twende tukafahamu application hizi kirahisi kabisa. Na application namba 1 ni CashX. Kwa sasa CashX ni moja kati ya application ambazo zitakuwezesha wewe kupata mkopo katika mfumo ambao ni wa haraka, na kama umepata changamoto inayohitaji kusuluhishwa kwa haraka, basi CashX itakuwezesha, na baada ya kuwa umejaza taarifa zako na utapata mkopo ndani ya muda mfupi. Lakini application ya pili ni HiPesa na inafahamika kama Mkopo Haraka Fast Loan. Pia ni application mpya ambayo inawezesha watu wengi kupata mkopo mpaka shilingi 800,000 kirahisi kabisa kupitia simu yako ya mkononi. Na utaipata kwa hatua chache baada ya kuwa umejiandikisha, taarifa zako zitathibitishwa na kisha baadaye utapata mkopo ndani ya muda mfupi. Application ya tatu ni Flex Cash. Flex Cash ni application nyingine mpya ya mkopo ambayo kwa sasa pia ni moja kati ya application ambazo zinatumika sana na zinawezesha watu wengi kupata mkopo. Itakuwezesha kupata mkopo haraka, salama pamoja na huduma ambazo ni nzuri tofauti na application zingine nyingi. Application hii itakuwezesha kupata mkopo kwa muda mfupi ukilinganisha na application zingine zenye changamoto na milolongo mirefu. Application nyingine niliyokuletea siku ya leo ni application inafahamika kama Furaha Loan. Furaha Loan ni moja kati ya application ambazo kwa sasa pia zina watumiaji wengi kwa sababu zinaonekana kuwa ni moja kati ya application za uhakika katika suala la mikopo na pale ambapo umepata dharura na unahitaji msaada wa kifedha. Pia application hii ina uwezo kukopesha mpaka shilingi 800,000 katika mfumo wa siku 90, siku 180 pamoja na siku 365 kama jinsi ambavyo inajieleza hapo. Lakini application ya tano ambayo nimekuletea siku ya leo ni application hii inafahamika kama Bahari Pesa ambayo inajiita mikopo ya mikopo. Pia ni moja kati ya application ambayo kwa sasa nimeona ina watumiaji wengi na watu wengi wamekuwa wakitumia na wakipata huduma humu ya mikopo kirahisi kupitia simu zao za mikononi. Kwa hiyo waweza tumia application hii, lakini utaweza kupata mkopo mpaka shilingi 800,000 katika muda mfupi baada ya kuwa umejaza taarifa zako, nikiwa namaanisha taarifa zako binafsi pamoja na ID kadi yako kupitia application hizi. Lakini naendelea kusisitiza kama unavyofahamu, ili wawe na uhakika na wewe kurudisha mkopo, basi application hizi mara nyingi huchukua taarifa zako na huchukua namba za simu, kitu ambacho kwa upande wako sio kizuri sana. Kwa hiyo hakikisha kabla hujatumia application yoyote ya mkopo umetumia application ya usalama ambayo itakuhakikishia usalama wa taarifa zako. Basi mpaka kufikia hapo nitakuwa sina la ziada. Kisha umesubscribe na kuendelea kufuatilia video zetu hapa Maujanja Zone. Asante.